الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. فبما رحمة من الله لنت لهم, kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya upendo Mungu aliyokupa wewe Muhammad, umekuwa laini kwa watu wote, unaweza kuishi na mtu wa aina yoyote. Na lau ungekuwa ni mtu mwenye roho mbaya, mtu ambaye huna huruma, mtu katili, wote waliokuzunguka wangekukimbia, usingekaa na mtu yoyote. Kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo ewe Muhammad, basi kuwa na tabia ya kuwasamehe watu, lakini kuwa na tabia ya kuombea watu msamaha kwa Mungu. Na unapokuwa na jambo jaribu kuwashauri, ama utakapoazimia basi tenda, usimsikilize yoyote, tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mungu anawapenda wenye kumtegemea yeye. Aya hii naomba ituongoze kwenye darsa yetu ya pili katika kipindi hiki au katika darsa hii ya Ujue Ushia, kwenye maudhui yetu ya maswali 100 kuhusu Ushia, maswali 100 haula tashayyu, kuhusu Ushia. As-sualu thani, swali la pili ambalo ndio darsa yetu ya leo, ni swali linalosema ma hiya almarahilu alasasiyya litashayyu, ma hiya almarahilu alasasiyatu litashayyu, ni yapi marhala, ni zipi steji muhimu ambazo ushia umepita? Ni zipi steji muhimu ambazo ushia umezipitia? Ma hiya almarahilu alasasiyatu litashayyu, ni zipi marhala, hatua muhimu ambazo ushia umezipitia? Hili ni swali letu la tatu katika kikao chetu cha pili katika mlolongo wa vikao vya Ujue Ushia.
Na kwenye maudhui yetu ya maswali 100 kuhusu USHIA. Kabla ya kuanza kulijibu swali la pili, naomba tujikumbushe swali la kwanza. Swali la kwanza ambalo liliuliza mata badaa at-tashayyu'u, mata badaa at-tashayyu', lini umeanza USHIA? Tukapata rai ya kwanza, USHIA umeanza baada tu ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na tukasema rai hiyo unaweza ukaipata kwa wanawachuoni wafuatao. Wa kwanza ni mwanawachuoni mkubwa Al-Yaqubi kwenye kitabu chake Tarikhu Al-Yaqubi. Mwanawachuoni wa pili ni Daktari Ahmad Amin kwenye kitabu chake Fajrul Islam. Mtu wa tatu ni Daktari Muhammad Ali Abu Rayyan kwenye kitabu chake Tarikhul Fikri Alfalsafi fil Islam. Na vile vile magharibi huyu Almustashrik George Tusaihir kwenye kitabu chake Al-Aqidatu wa Sharia. Rai ya pili ni rai inayosema kwamba USHIA umeanza kipindi cha khalifa watatu Uthman ibn Affan. Rai hii unaweza kuisoma kwa mwanawachuoni mkubwa anayeitwa Ibn Hazm Al-Andalusi, na unaweza kuziangalia rai nyingi alizoziandika Bwana Yahya Hashim Farghali kwenye kitabu chake Awamil wa Ahdafu Nash'atu Ilmi al-Kalam. Rai ya tatu ni rai inayosema kwamba USHIA umeanza kipindi cha ukhalifa wa Amiri al-Mu'minin wa Qaidi al-Ghurri al-Muhajjalin Imam al-Mashariqi wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Rai hii ya tatu inaona kwamba USHIA umeanza kipindi cha al-Imam Ali, na rai hii unaweza ukaisoma, ameishiria vile vile Shahid As-Sadr kwenye kitabu chake kidogo Bahthun Haula Alwilaya, lakini vile vile unaweza kuisoma haya hii kwa mwanawachuoni mkubwa Ibn Nadim kwenye kitabu kinachoitwa Faharasti. Rai ya nne ni rai inayosema kwamba USHIA umeanza katika vita baada ya vita vya Karbala. Unaweza kulisoma hilo kwa Daktari Kamil Mustafa Shaibi kwenye kitabu chake kinachoitwa Aswila Baina Tasawufi wa Tashayyu. Rai ya pili, mtu wa pili ni Brockelmann kwenye kitabu chake Tarikhu Shuubil Islamia. Rai ya tano ni rai inayoona kwamba USHIA hauna mahusiano na Uislamu, ni kitu cha nje kabisa. Sasa wanaosema hivyo wamekwenda kwenye rai mbili. Rai ya kwanza ni rai inayosema kwamba USHIA umeanzishwa ni Myahudi, na tukasema kwamba mwanzilishi wa hii rai ni At-Tabari katika tarikhi yake Tarikhu Tabari, na katika mambo aliyoyagusia na hadithi aliyoitaja Al-Imamu Tabari ya kwamba USHIA umeanzishwa ni Myahudi anayeitwa Abdullah bin Saba, tukasema ukiamini hii rai wewe umewatukana maswahaba. Kwa nini umewatukana maswahaba? Kwa sababu Hadithi inasema kwamba Abdallah bin Saba alikuwa akizunguka kwenye miji ya Waislamu kuwapoteza Waislamu kipindi cha Khalifa Uthman ibn Affan. Kipindi cha Khalifa Uthman ibn Affan, Ali yuko hai na maswahaba wale waliobashiriwa pepo kwa itikadi ya ndugu zetu Masuni wako hai. Kwa hiyo anayesema kwamba ushia umeanzishwa ni Myahudi Abdallah bin Saba, huyu anawatukana maswahaba, kwamba maswahaba waliweza kuathiriwa ni Myahudi. Yani Yahudi aliingia katika miji yao akawatengenezea akida na wakakinaika na akida hiyo na wakaikubali akida hiyo. Kwa hiyo tendo la kwamba ushia umeanzishwa ni Abdallah bin Saba ni kuwatukana maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad Fred Wujdi kwenye kitabu chake Dairatu al-Maarif anamuelezea Abdallah bin Saba, ya kwamba ni mtu alikuwepo na akawaathiri maswahaba hivyo hivyo, akileta itikadi ya kwamba Ali ni wasii wa Mtume. Hapa kuna vitu viwili muhimu vya kutambua kwenye hii rai hii, vitu viwili vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, kitabu cha kwanza na muhimu kilichoandika historia ya kwamba Abdallah bin Saba ndiye mwanzilishi wa Ushia ni Tarikhu Tabari. Kwa hiyo Al-Imamu Tabari ndiyo masdari ya kwanza iliyoandika masala ya kwamba au ndiyo masdari muhimu ya kwamba mwanzilishi wa Ushia ni Abdallah bin Saba. Hili jambo la kwanza. La pili, ukisoma hadithi aliyoitegemea At-Tabari kwenye tarikhi yake, Tarikhu Tabari, ni hadithi inayotoka kwa Saifu ibn Umar. Kwa hiyo msomi akiweza kumchambua Saifu ibn Umar akamthibitisha kwamba Saifu ibn Umar hafai kupokea hadithi, ni muongo, ni mzushi, tayari ushaangusha nadharia inayosema kwamba mwanzilishi wa Ushia ni Abdullah bin Saba. Jambo la pili, ukiweza kulithibitisha ni kuthibitisha ya kwamba Ibn Saba ni kitu kilikuwa hakipo ulimwenguni, yani Mungu hajaumba mtu anaitwa Abdullah bin Saba. Na alhamdulillah hayo yote mawili yametimia. Alhamdulillah, hayo yote mawili yametimia. Yametimia Abdullah ibn Saba kwa hadithi aliyopokea Saif ibn Umar. Saif ibn Umar ni kadhab, ni mtu aliyekuwa akiweka hadithi, ana sifa mbaya. Kila sifa mbaya ndiyo sifa aliyosifiwa nayo, kwa hiyo hatuwezi kumtegemea. Lakini wasomi vile vile wamebainisha wazi wazi kwamba Abdullah bin Saba ametengenezwa. Abdullah bin Saba amefanyaje?
Imetengenezwa, ni shakhsia wahamia, mtu ametengenezwa, ametengenezwa ili iwe bakora ya kuwatandikia mashia. Kwa hivyo Shia akinyanyuka akisema kitu, tunamwambiaje? Tunamwambia bwana, wewe nyinyi hicho mnachosema, nyinyi hicho mnachosema ni kitu sio sahihi, madhehebu yenu mwanzilishi ni ushia. Haya, huo ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili ni upande ambao tuko tunazungumzia rai ya tano, Rai ya tano inayosema kwamba ushia hauna mahusiano na Uislamu. A, umeanzilishwa ni Mayahudi, ni mtu anayeitwa Abdullah bin Saba, na aliyepokea riwaya hiyo ni Al-Imamu Tabari kwenye kitabu chake Tarikhu Tabari. Hadithi ni kutoka kwa Saif bin Umar, muongo mwenye kutengeneza hadithi. Upande wa pili, almanha thania, upande wa pili ba, unasema kwamba ushia asili yake ni Ufursi, ni Wairani. Yani Wairani ndio waliokuja na ushia. Wazungu waliokuja katika nchi za Waislamu wakausoma Uislamu kwa malengo ya kuupoteza Uislamu, hili wamelivalia njuga, wakaliandika kwa nguvu kubwa, na la kusikitisha baadhi ya wasomi nao pia wakalinakili wakaliandika, kama vile mwanawachuoni mkubwa Abu Zuhra au Abu Zahra kwenye kitabu chake Tarikhu al-Madhahib al-Islamiyya, Ahmad Atiya kwenye kitabu chake Al-Qamusu al-Islami. Taban, jambo la kusikitisha, hawa wanaosema kwamba ushia umeanzishwa na Wairani na Mafursi, tuhuma hii ilikuwa wa kutuhumiwa naye sio mashia, ilikuwa wa kutuhumiwa na tuhuma hii ya kwamba ushia umeanzishwa ni Wairani au Wafursi, sawasawa ilikuwa sio mashia, ilikuwa watuhumiwe wasiokuwa mashia, kwa sababu wasiokuwa mashia maimamu wao wa madhehebu zao ni Wairani. Al-Imamu Shafi'i ni Muirani, Al-Imamu Malik ibn Anas ni Muirani, Al-Imamu Abu Hanifa ni Muirani, Al-Imam Ahmad bin Hanbal peke yake ndio Mwarabu. Kwa hiyo ilikuwa wa kutuhumiwa kwamba Uislamu wake umeanzilishwa ni Wairani, ilikuwa sio Mashia. Hao ni maimamu. Lakini ukirudi kwa Waislamu wasiokuwa Mashia, vitabu vyao vikubwa vya hadithi vimeandikwa ni Wairani. Vitabu vyao vikubwa vya hadithi, vitabu sita. Sahihu al-Bukhari mwandishi wake ni Muirani, Sunanu Tirmidhi, Sunanu Nasai, Sunanu Abi Daud, sawa sawa, eh? Sahihu Muslim peke yake ndiyo mwandishi wake Mwarabu. Lakini ukija na maimamu wengi wasomi wakubwa Walioandika vitabu vya hadithi, mustalahul hadith, ulumul hadith, utawapata asilimia kubwa walikuwa Wairani. Usulul fiqh na mafuqaha. Kwa hiyo mtuhumiwa wa kwanza kwamba Uislamu wao umeanzishwa na Wairani ni sio Mashia. Ukija ukiwaangalia walimu wa Kishia, maimamu wa Kishia wote ni Waarabu. Hatuna hata imamu mmoja Muirani, hatuna hata imamu mmoja Muirani. Maimamu wa Kishia wote ni Waarabu, tena Makuraishi, yani Waarabu piwa. Haitaki salawatu nyi Wazaramu hiyo. Sasa utawatuhumu vipi Mashia kwamba ushia umeanzishwa na Wairani? Mimi nawasikiliza, wako watu kwenye redio wanabobojokwa, niite nitumie lugha hiyo, wanabobojokwa, sijui Mashia kuna yu haliolewa. Hakuna katika, tuletee hapa imamu mmoja wa Kishia ambaye ni Muirani, hatuna. Maimamu wa Kishia wote ni Waarabu, tena Makuraishi. Imamu wao wa kwanza Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imamu wao wa pili Hasan ibn Ali al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imamu wao wa tatu Sayyiduna al-Husayn ibn Ali, Sayyiduna al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Waliobakia tisa wote ni kizazi cha Hussein, wote ni Waarabu Makuraishi. Zainul Abidin Ali, Al-Baqir Muhammad, As-Sadiq Jaafar, Al-Kadhimu Musa, Ar-Ridha Ali, Al-Jawadu Ali, Al-Hadi Al-Jawadu Muhammad, Al-Hadi Ali, Al-Hasan An-Naqiyu Az-Zakiyu Al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hao mabwana 12 hakuna Muirani hata mmoja. Haya, alafu sasa niwatobelee siri sasa, niwapeni siri. Ukija upande wa maulama waliokuwa na nafasi kubwa ndani ya ushia wakausimamisha ushia, nambari 1 ni maulama kutoka Lebanon, ambayo zamani wakiita Jabal Amil. Kwa hiyo maulama wenye sehemu kubwa katika madhhab ya Ahlul Bait kwanza ni ulamaul amiliya, alafu wanakuja Warabu Najaful Ashraf, Sham Najaful Ashraf, Najaful Ashraf. Wanakuja nambari 3 wa Irani maulama, nambari 3, sio nambari 1. Kwa hiyo wakutuhumiwa kwamba Uislamu wake umeathiriwa au umeanzishwa na Wairani si Mashia, ni wasiokuwa Mashia. Kwa hiyo hiyo ndiyo rai ya tano, nadhania tumeielewa vizuri. Rai ya sita ni rai inayosema kwamba wulida at-tashayyu' fi zamani al-Imam Ja'far as-Sadiq al-Imam as-Sadis min a'immati ahli al-Bayt alayhim assalam. Yaqulu Ali Abdurrazzaq fi kitabih Alislamu wa Falsafati lhukmi. Bwana huyu anaishiria rai hiyo, Alislamu wa Falsafati lhukmi, Abdurrazzaq Ali Abdurrazzaq anaandika, anasema katika wao wako wanaoweka historia ya kuzaliwa Ushia kipindi cha Alimamu Sadiq, kipindi ambacho mwanafunzi wake Hisham ibn al-Hakam amecheza dauri kubwa mno kuweka misingi ya Ushia na kuweka fikra ya Ushia, tabani anavyosema yeye, ambapo ni msingi wa ukhalifa na uimamu baada ya Mtume kama msingi mkubwa wa Ushia. Nani kiongozi baada ya Mtume? Hii ni rai ya nani? Hii ni rai ya sita, ameishiria bwana huyu. Lakini sisi rai yetu kama Mashia ni ile ile, haibadiliki. Haibadiliki, iko vile vile, haibadiliki, iko vile vile, iko vizuri, kwamba Ushia ulikuwepo kutoka kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na napenda pia nikigusia kitu kimoja kizuri hapa, kwamba si kwamba Ushia umeanza kipindi cha Alimamu Sadiq, la. Alimamu Sadiq alayhi salam kwenye kipindi chake na muda wake kilikuwa ni kipindi cha kumalizika utawala wa Bani Umayya na kuanza utawala wa Bani al-Abbas. Kwa hiyo ni kipindi kilikuwa na mizozo na mivutano, jambo ambalo lilimuwezesha Alimamu Sadiq alayhi salam kupata nafasi ya kutangaza madhhab na kutangaza Uislamu wa baba zake aliyourithi, ambao ni Uislamu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Lakini jambo la pili, kipindi cha Alimamu Sadiq alayhi salam ni kipindi ambacho Bani al-Abbas walikuja na kauli mbiu inayoonyesha kuwapenda Ahlul Bait na kuwatanguliza Ahlul Bait, jambo ambalo lilimpa nafasi Alimamu Sadiq akapata fursa ya kuueneza Uislamu wa Mtume Muhammad kwa mujibu wa Ahlul Bait, kwa mujibu wa baba zake, mpaka baadhi ya watu wakatuita sisi Mashia ni Jaafariyun, yani watu wa Jaafar Sadiq, au mpaka baadhi ya watu wakaunasibisha Ushia na Jaafar Sadiq, lakini kwa uhalisia la, Imam Jaafar Sadiq hajakuja na Ushia, hajaanzisha Ushia. Yeye alipata fursa ya kuutangaza Ushia, ya kuusomesha Ushia. Nadhania tumeelewana vizuri hapo, si ndio eh? Hiyo ni rai ya sita. Sasa tuje kwenye swali letu la pili. Ni yapi marhala muhimu ambayo Ushia umepita? Ma hiya almarahilu asasiyatu litashayyu, steji Ushia ulianza hivi ukapita hivi, kama vile unavyoona Uislamu bishakli am. Uislamu wa Makka ulivyoanza Uislamu Makka ni tofauti na Uislamu wa Madina, ndivyo sivyo?
Ha? Ndivyo Uislamu umeanza Maka, wanaoswali ni watu watatu tu, ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na jamaa yake na watu wawili tu, ina Ali ibn Abi Talib, ina Khadija al-Kubra mke wake. Ndivyo ilivyoanza. Lakini umeanza Uislamu kwa siri. Miaka yote Mtume aliyokaa Maka hakupigana jihad. Aya za jihadi zimeshuka Madina. Kwa hivyo na Uislamu nao pia umepita katika stage, katika viwango, katika marhala tofauti. Sasa jawabu ni kwamba almarahilu alasasiyatu litashayyu, marhala muhimu ya ushia ni marhala tatu. Marhala muhimu ambayo ushia umepita juu yake ni marhala ngapi? Marhala tatu, ni steji tatu. Hizi ndio ambazo zimepita ushia. Steji ya kwanza ni marhalatu taasili wa tajdhir. Marhalatu taasili wa tajdhir ni steji ya kuweka misingi, ni steji ya kuweka mizizi. Sheikh, naona huandiki. Marhalatu taasili wa tajdhir ni steji ya kuweka misingi, misingi ya ushia. Na tutakuja kuona kwamba katika marhala hayo kuna baadhi ya mambo yaliyofanyika, kuna baadhi ya mambo yaliyotendeka. Marhala ya pili, almarhalatu thaniya, marhalatu tajsidi wa tatbiq, ni marhala sasa ya kuutabikisha ushia, ni marhala sasa ushia upo. Marhalatu tajsid wa tatbiq, ile misingi aliyoianzisha Mtume Muhammad sasa inafanya kazi yake, sasa inafanya kazi yake. Hayo ni marhala ya pili, marhala ya pili. Lakini marhala ya tatu ambayo ushia umepita juu yake ni marhalatul wuduhi wal imtidad. Marhalatul wuduhi wal imtidad, sawa sawa, eh? Ni marhala sasa ya mwendelezo wa ushia wazi wazi, ni steji ya mwendelezo wa ushia ukiwa wazi wazi, unajulikana, unatambulika, itikadi zake, mitazamo yake, fikra zake, kila kitu chake. Jambo lolote, ndugu zangu wapendwa, haliwezi likaanza siku moja kwa ghafla. Yani ghafla kikawa kitu fulani. Mara nyingi marhala yanayohusiana na mipangilio ya mwanadamu yanaanza kidogo kidogo, kama vile unavyoona namna mwanadamu alivyoumbwa, namna ya sisi tunapokuwa kwenye matumbo ya mama zetu. Kwenye matumbo ya mama zetu hatuzaliwi tu tukatolewa chap.
Kuna marhala yanaanza, kuna kipindi cha kukutana maji ya mwanamume na maji ya mwanamke kwenye mfuko wa uzazi. Kuna kipindi maji haya yanakaa kwa muda fulani, stage fulani, ni pande la damu. Yanakwenda maji haya yanabadilika kutoka pande la damu linakuwa pande la nyama. Linatoka katika stage hiyo kwenye pande ya nyama linakuja pande la nyama lililoingizwa mifupa. Linatoka kwenye pande la nyama linakuja sasa kwenye umbile la mwanadamu. Linatoka huko sasa linaingiziwa uhai. Linaanza kukua na kupata chakula kwa kupitia mama yake. Linakuja siku linatoka nje pande lile. Thumma sabila yassara, kesha njia ya kutokea akaifanya nyepesi. Angalia stage hizo, haikuanza tu ghafla. Kulitoka marhala marhala marhala, stage stage stage. Ha, thumma sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa. Umeona stage hizo eh? Amezaliwa. Baada ya kuzaliwa kuna marhala ya kuishi duniani sasa, na kuanza kumwogopa Mungu na kumcha Mungu na kumwabudu, alafu mwisho wa yote unakufa. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku taubatan nasuhatan qabla almaut, atupe taufiki kabla ya kufa, tumetubia, hatuna dhambi hata moja. Kwa hiyo tunakufa, tukishakufa haubaki nyumbani, unapelekwa kaburini. Alafu kuna siku litapuziliwa parapanda, wanufikha fi sur fasaiqa man fi samawati illa yule ambaye Mungu anamtaka. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Litapuziwa parapanda jingine, ghafla watu wote wamesimama, wanakwenda kwenye hukumu, watu wote wamekusanywa. Kwa hiyo ni marhala, na hivyo hivyo ushia nao umeanza marhala. Mtume anaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin wa andhir ashiratakal aqrabin, waeleze jamaa zako wa karibu. Mtume akamwambia Mungu, namtaka Ali awe msaidizi wangu. Akamwambia Ali, kuanzia sasa anta akhi wa wasiyi wa khalifati fikum, kuanzia leo wewe ni wasii wangu, ni khalifa wangu, ni msaidizi wangu kwenu nyinyi. Kwa hiyo Mtume akaanza na watu wa karibu, yuko na Ali. Mtume akamaliza da'wa Makka, akenda Madina, mpaka Mtume hatua ya mwisho, kila mahala anamtaja Ali, jamani, huyu ndiyo kiongozi ha? Na nakumbuka mahala, kuna mahala alitiwa maneno akawaambia watu, akawaambia innahu waliyukum ba'di, mnamtakia nini huyu Ali? Mbona mna viherehere nyinyi? Innahu waliyukum ba'di, huyu ndiyo kiongozi wenu baada yangu mimi, mbona mna kiherehere? Innahu waliyukum ba'di. Mpaka ikaja mwezi 18 wa mfungo tatu, akenda akamtangaza hadharani, man kuntu maulahu fahadha aliyun allahumma wali waadi wansur wakhadhul. Mtume akashuka, aya ikashuka, alyauma akmaltu lakum, leo dini imekamilika. Imekamilika kwa nini? Dini imekamilika kwa wilaya ya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.